Hello, mambo?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Revina.
Unaitwa?
Revina.
Levina, sasa Levina. Mimi nataka uniambie kirefu cha WWK.
Hey.
Levina, please, kuna zawadi. Tizama, tizama. Anatizama kwanza.
Hawajaandika, lakini ninachoweza kusema leo ni sikukuu ya wanawake na tunasherehekea. Nimefurahia ibada, ilikuwa ni njema sana, kuanzia sifa mpaka ibada kuu tumeongozwa na wanawake, so I'm very happy, nimebarikiwa sana na natumaini na wengine pia wamebarikiwa.
Unamwambiaje mwana mama au mwanadada ambaye siku ya leo ameweza kuikosa?
Cha kumwambia ni kwamba ibada ilikuwa live, lakini pia unaweza ukaingia YouTube ukasearch ZICC Kariakoo ukapata ibada yote. Na kingine pia kikubwa cha kuambia wamama na mabinti ni kwamba sisi tumebarikiwa, tusikate tamaa. Haijalishi tunapitia changamoto gani, haijalishi tunapitia mapito gani, lakini Mungu atabaki kuwa mkubwa siku zote. Jina lake litainuliwa, litaimidiwa na tutalitangaza popote pale bila kuona aibu wala kumwogopa yoyote yule. Karibuni sana ZICC. Hi.
Bwana, barikiwe sana bwana. Na huyu ni miongoni mwa mmoja wapo ambaye kidogo alitamani kutuelezea kuhusiana na WWK, lakini akasema hamna neno, ngoja aizungumzie kuhusiana na jinsi ambavyo ameweza kupokea muujiza wake. Kwa hiyo amezungumzia kuhusiana na ibada leo, lakini of course hatujaishia hapo. Hebu ngoja tuendelee kupiga story mbili tatu. Nzima.
Mzima.
Hilo tabasamu la nguvu.
Haya, hatari.
Unaitwa nani?
Ana.
Ana. Ana, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina sana. Kuna watu ambao hawafahamu kirefu cha WWK. Wewe unaweza kutuambia kirefu cha WWK?
Shughuli la kwanza. Wanawake watumishi wa Mungu.
Bwana. Ameweza kufanikiwa bwana kutuambia.
Bwana, mimi najua hivyo, lakini ina maana tofauti, lakini najua kama hivyo.
Yaani kwamba wanawake watumishi wa Mungu. Yeye akamalizia hivyo, huyo ni Ana. Uko poa?
Uko poa sijui.
Bwana, mimi nakuona lakini majina fulani hivi ni vizuri kujitambulisha kwa mtu mmoja akakufahamu.
Naitwa Angel Augustine Kapwela.
Angel.
Angel Augustine Kapwela.
Ibada leo vipi umeiona?
Ilikuwa so fire yani. Ilikuwa nzuri sana.
Unamwambiaje mtu ambaye alikuwepo nyumbani alishindwa kufuatilia ibada?
Yaani nampa pole. Pole sana kwa mtu ambaye amekosa ibada ya leo kwa sababu ilikuwa nzuri sana.
Bwana, kuna ibada leo ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa kwa namna yake tumeweza kuielezea na kwa namna yake mtumishi wa Mungu ameweza kuhubiri kupitia neno ambalo Mungu amempa siku ya leo ili kusudi kwamba sisi tuweze kuipata. Lakini nataka tuambie leo wanawake walikuwa na kauli mbiu yao. Mimi nataka tuambie kauli mbiu ya leo ilikuwa ni ipi? Basi tumesahau kauli mbiu ya leo. Mimi nataka tuambie wewe ni miongoni mwa mmoja wapo pia. Basi kile cha WWK.
Wanawake nini? Wanawake wa jeshi kubwa sijui Tanzania.
Wanawake sijui wa jeshi kubwa Tanzania. Na huyo ni Angel. Bariki sana.